Ni matumaini yangu hujambo na ubuheri wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV, lakini wewe ambaye unatusikiliza kupitia Mlimani Radio ya 106.5 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikukaribishe sana katika Kurunzi kwa siku hii ya leo, ambapo Kurunzi ni kipindi kinachoangazia masuala mbalimbali yanayohusu siasa, tukimulika pande mbalimbali, kuichambua na kuizungumza siasa ya hapa nchini. Jina langu ni Onesmo Milanzi ambaye nitakupitisha leo katika Kurunzi kwa siku hii ya leo, ambapo sitokuwa peke yangu hapa ndani, nitakuwa na mgeni ambaye leo nitakuwa naye Isaac Sumbali ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa CCM, UVCCM katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wengi wanakifahamu kama UDSM. Yeye ni mwenyekiti wa vijana wa CCM, na leo tutakuwa na mada hapa inayoangazia ushiriki wa vijana kwenye majukwaa ya kisiasa na namna inavyokuza demokrasia nchini. Ushiriki wa vijana kwenye majukwaa ya kisiasa na namna inavyokuza demokrasia nchini. Hapa tutaangalia nini hasa maana ya majukwaa mbalimbali ya kisiasa, lakini je, vijana wanayatumia majukwaa haya katika kuimarisha demokrasia ya nchi? Hayo yote msikilizaji wa 106.5 Mlimani Radio, lakini vile vile ambaye unatutazama kupitia Mlimani TV utapata nafasi ya kuyafahamu. Na nikukumbushe tu katika yote ambayo tunakwenda kuyazungumza hapa ndani, una nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi au hata kupiga simu moja kwa moja kupitia nambari za simu 0736 06 07 06. Karibu sana katika Kurunzi kwa siku hii ya leo. Isaac Sumbalu, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Pilika pilika zinaendaje?
Mungu anasaidia.
Ni mwanafunzi bila shaka UE imezidi kupamba moto.
Naam, naam. Ya, tunaendelea na maandalizi ya kukabiliana naye.
Naam, karibu sana katika Kurunzi kwa siku ya leo.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Na tayari tumekwisha mjuza mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa, lakini msikilizaji ambaye anatusikiliza kupitia 106.5 kwamba leo tunaangazia ushiriki wa vijana kwenye majukwaa ya kisiasa na namna ambavyo inaimarisha demokrasia nchini. Wewe ni mwenyekiti wa vijana wa CCM pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni kwa namna gani mnashiriki katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa? Kwanza tuanzie hapa, vijana wanaelewa nini kuhusiana na majukwaa ya kisiasa?
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyokwisha kunitambulisha, mimi naitwa Isaac Jonas Sumbali, ni mwenyekiti mwenye dhamana ya kuongoza vijana wanaotokana na Chama cha Mapinduzi ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza, vijana wengi ambao naongoza mimi na vijana wenzangu kwa ujumla wanaelewa kuhusiana na majukwaa ya kisiasa kama ni sehemu ya kusemea ama sehemu ya kunadi sera zao. Aidha au anatokana na Chama cha Mapinduzi au anatokana na chama kingine, lakini inakuwa kama sehemu ama platform ya kuweza kunadi sera, itikadi, falsafa aidha za chama chake au za nchi. Mimi ndo ninavyoelewa kuhusiana na majukwaa ya kisiasa.
Vijana wamekuwa na mwamko mdogo sana katika kushiriki katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa. Bila shaka unajihusisha sana na vijana wa CCM. Ni wana mwamko gani katika kushiriki katika masuala mbalimbali ya kisiasa, hususan haya majukwaa ambayo pengine ni fursa muhimu ya wao kutoa hoja zao zikasikika? Ni kwa namna gani wana mwamko kushiriki katika haya majukwaa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Vijana kama ulivyokwisha kusema, vijana wengi wamekuwa katika mwamko mdogo. Moja, wanashindwa kuchagua chama sahihi cha kisiasa. Pili, vijana wengi wanashindwa kuwa na mwamko mkubwa kwa sababu wamekuwa wafuasi na si vijana wanasiasa. Naposema wamekuwa wafuasi, sasa hivi utagundua vijana wengi wamekuwa wasaka fursa. Yaani anaenda Chama cha Mapinduzi apate jukwaa la kusemea sera za Chama cha Mapinduzi, sera za falsafa ya Chama cha Mapinduzi, ili again kitu fulani, ili apate teuzi. Nashuhudia wapo vijana wamekuwa machawa tu. Ndio maana mwamko umekuwa mdogo. Lakini leo tukisema Tanzania tunatengeneza vijana ambao tumewaoka wameiva, ukiwasimamisha tunataka kwenye majukwaa ya kisiasa mseme mema yanayofanywa na serikali, kwa mfano ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijana hawa wapo. Zaidi tutapata vijana ambao wanaenda kusema mama anaupiga mwingi, mama anafanya nini, anaupiga mwingi kwa lipi? Hata ndani ya CCM tumekuwa tukiambizana twende tukaseme mema yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini kwa kuzingatia Takwimu mama amefanya katika mikopo, ametoa bilioni kadhaa, amenufaisha wanufaika kadhaa. Ndiyo mambo ambayo tunayataka. Sasa kwa muktadha huo, ndugu mtangazaji, vijana wengi wanashindwa kujipambanua, wao ni kina nani, wanataka nini kwa wakati gani. Badala yake tumekuwa sisi vijana tukisaka fursa kwamba nikionekana msifia fulani itakuwa fursa kwangu.
Hiyo itakuwa fursa kwangu.
Sasa hiyo imekuwa tukitengeneza vijana wa hovyo sana. Badala yake sasa sisi vijana tulitakiwa tuchague kwamba sisi ni kina nani, tunataka nini kwa wakati gani. Sasa tupeleke hoja. Hata viongozi wakubwa wanataka ajenda. Huwezi ukaenda kiongozi unamwambia kiongozi, bana umependeza sana, unaopiga mwingi. Aishaambiwa sana. Nakuona mbali. Aishaambiwa sana. Yeye kwake hayo maneno si mageni. Kwa hiyo ukienda umetengeneza ajenda. Sasa kiongozi bana, kuna ajenda hii. Mimi naona katika mwaka huu wa masomo 2023/24 upangaji wa mikopo, nadhani iko haja sasa ya serikali. Kwa nini sifute ada sasa wanafunzi wawe tu wao wanapewa bumu? Uka analyze na fakti zako pale. Serikali inaweza kusema yes, kijana huyu ana maono. Sasa kwa muktadha huo tumekuwa tukikosa mambo mengi sisi vijana. Kwa hiyo ndio maana tuna mwamko mdogo. Sasa nitoe rai kwa vijana wenzangu. Tuchague vyama sahihi vya siasa. Lakini pili, tujitambue sisi ni kina nani, tunataka nini na kwa wakati gani. Hilo litatusaidia kujua dira yetu sisi kama vijana. Na nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimeona ana mwelekeo mzuri wa kuunda baraza la vijana ili tupate jukwaa la kusemea mambo yetu ambalo litaunganisha sio vijana wa CCM, sio vijana wa Chadema, wala sio vijana wa ACT. Lakini kwa sababu vyama hivi vya kisiasa ndio vinaoka vijana, tusiwe vijana wafuasi, tuwe vijana viongozi. Leo hii ukipewa ajenda bana, nenda kafanye vurugu, kamtukane rais, uwe una reason, uliza kwamba kwa nini hii naenda kufanya hivi. Leo rais ameruhusu mikutano ya kisiasa, kwa nini tusireason kwamba sawa ameruhusu, sasa je, ni yapi ya kwenda kuyasema majukwani?
Labda hapo umezungumza kwamba vyuoni tuna vijana wa vyama mbalimbali, sio tu vijana wa UVCCM.
Naam.
Wapo vijana ambao wanatoka katika chama cha demokrasia, chama cha maendeleo cha demokrasia, lakini wapo pia vijana ambao wanatoka katika vyama mbalimbali. Jambo la kwanza umesema labda wanapaswa kuchagua chama sahihi. Unadhani kule waliko sio sehemu sahihi pia ya kutoa hoja zao?
Oh, ndugu mtangazaji, unajua kuna vyama vya kisiasa na makundi ya kisiasa. Sasa ukijichanganya ukaenda kwenye vyama vya kisiasa na ambacho chama cha kisiasa Tanzania ambacho ni CCM, afu ukajichanganya pia ukaenda kwenye makundi ya kisiasa, sitaki kusema makundi ya kisiasa ni yapi, utapotea. Kwa maana gani? Lakini pia kuna vyama vya kisiasa vya uchaguzi, yaani chama kinaonekana uchaguzi hadi uchaguzi. Sitaki kusema chama gani, lakini unakuwa kijana wa chama kinachoonekana uchaguzi hadi uchaguzi, yaani hakina sera, kinategemea tu kishiriki uchaguzi kipate ruzuku, watu washibe matumbo yao. Ukienda kule unadhani utapata platform ya kusema, utapata ndoto zako kuzitimiza sahihi. Leo unakuwa kijana wa chama wa makundi ya kisiasa ambayo yamebeba interest za watu binafsi. Unadhani ndugu mtangazaji, ukienda utapata nafasi ya kusemea yale ambayo ulikuwa unayaona kwa upana wake? Sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna mwongozo mzuri. Tuna mwongozo mzuri na chama changu nakipongeza. Tukitaka kusema huwa tunaruhusiwa ndani ya, kuna mambo tunayasema ndani ya vikao vya ndani na kuna mambo sasa tunaruhusiwa kuyasema nje ya vikao vyetu. Si kijana tunaweza ukawa umeamka umeshiba huko ukaanza kulopoka, hapana. Tumeokwa, tumetengenezwa misingi mizuri ya kwenda kuzungumza. Na ndio maana Chama cha Mapinduzi kinabaki kuwa bora. Sasa hata vijana wengine simaanishi waliko si sehemu sahihi, lakini lazima wajitafakari. Je, nipo hapa na ndoto zangu na maono yangu juu ya nchi yangu, je, yataweza kufika sehemu sahihi ambapo nayapaona? Zaidi usipofanya chaguo sahihi utatapatapa. Leo uko CCM, leo uko NCCR, leo uko Chadema, leo uko huku. Utashindwa kuwa na sehemu nzuri.
Naam, mada yetu imejikita sana kuangalia Nafasi ya vijana kushiriki katika majukwaa ya kisiasa, lakini kushiriki kwao katika majukwaa ya kisiasa kunachangia vipi maendeleo ya demokrasia? Demokrasia ni maendeleo ambayo pengine yakahusisha watu wa aina zote. Nyinyi ambao mpo vyuoni, mnashirikiana vipi pengine na vijana hawa wa vyama wengine, lakini wote kwa ujumla kuhakikisha kwamba pengine mnapokutana mnatoa hoja na sio malumbano, ili kuhakikisha kwamba mnajenga demokrasia moja, mnaijenga Tanzania moja. Nataka uzungumze kwa mtazamo na kwa nafasi yako uliopo vyuoni, ni kwa namna gani mnashirikiana wote kuhakikisha mnajenga demokrasia moja?
Asante sana ndugu mtangazaji. Moja ya pillars au vigezo vya demokrasia ni amani, lakini vile vile sisi kama vijana pale chuoni na kwa vyuo kwa ujumla tunapokutana, siasa si ugomvi wala si uadui. Huwa tunakutana na vijana wenzetu wanao unda vyama vingine. Kazi yetu kubwa ni kulinda amani ambayo ni tunu ya taifa. Kwa hiyo huwa tunahimizana kila tunapokutana kwamba tufanye siasa safi zenye kulinda amani ya nchi yetu, kwa sababu tukiwa vijana wa kuvuruga amani tutakuwa vijana wa hovyo. Sasa huwa tunasisitizana hilo. Lakini pili, huwa tunasisitizana tufanye muda wa uchaguzi unapofika tufanye siasa zenye za kistaarabu, kampeni za kistaarabu. Na muda mwingine vijana ukiangalia asilimia kubwa wakati wa uchaguzi watu vijana wengi huwa tunatumika vibaya. Unatumika kwenda kuleta vurugu, unatumika kwenda kupiga watu, unatumika kufanya nini. Sasa katika kipindi kama hiki sisi tunakutana na ukiangalia Mheshimiwa Rais wazi wazi, mama huyu ni mama wa demokrasia na anataka demokrasia. Sasa sisi tuwe waumini pia wa demokrasia. Panapotokea jambo lolote lile, tukae chini, na huwa tunafanya hivyo, tunakaa chini, tuna draft kwamba hili linakwendaje na hili linakwendaje, makubaliano yetu ni yapi. Lakini si hivyo tu, tunatumia hata mitandao ya kijamii kujenga hoja kwamba katika tuna group letu la WhatsApp inaitwa Jukwaa la Siasa. Mle tuna mchanganyiko wa vijana wa kila aina, wa kila chama ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Inapotokea jambo huwa tunalichambua kwa mustakabali na maslahi mapana ya taifa letu.
Umegusia kitu kimoja hapo cha vijana kutumika katika masuala mbalimbali ya kisiasa. Vijana wanatumika pengine kuchochea vurugu, wakati mwingine wanatumika kueneza itikadi mbalimbali ambazo pengine sio zenye manufaa. Labda wale viongozi wakubwa katika vyama mbalimbali vya kisiasa wakati mwingine wao wanakosea na wanategemea vijana kama nyinyi ambao mpo kwenye vyama, mpo kwenye matawi kuweza kuwashauri na kuwapa wao, kuwaelekeza njia. Labda ni kwa namna gani nyinyi kama vijana wa UVCCM mnakataa kutumika katika masuala mbalimbali ya kisiasa, lakini vile vile mnawaonyesha njia wazee wenu kwamba mzee, kama Rais Samia alivyosema, ikiwa una hoja ya kukosoa basi unakosoa, lakini kwa utaratibu. Ni kwa namna gani nyinyi mnahakikisha hamtumiki katika masuala haya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza chama chetu kina utaratibu mzuri wa kusema. Chama hiki ukitaka kusema kwa mfano leo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amekosea, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukitaka kuzungumza au katibu mkuu Godfrey Chongolo amekosea, huwezi ukajitokeza hadharani au ukaita media ukazungumza. Hapana. Sisi chama chetu tuna vikao vya ndani. Tuna vikao vya ndani ambavyo vipo kikanuni, baada ya miezi 3, vingine baada ya miezi 6, lakini kanuni yetu inasema itakapohitajika muda wote itaitishwa. Vipo vikao vya halmashauri kuu, vipo vikao vya kamati ya uratibu, huwa tunaitana. Mle ndani sasa ndo unaweza kupenyesha ajenda zako kwamba katika hili mimi naona haliko sawa, linakichafua chama chetu, linachafua nchi yetu na linachafua wananchi wa Tanzania. Leo hawa ndio wapiga kura wetu, tukiwaambia hivi wataenda kusema. Ndio maana unaona katibu wa itikadi na uenezi anaweza kujitokeza hadharani akatoa maazimio ya kamati kuu kwamba kamati kuu inataka serikali ifanye 1 2 3. Lakini umeuliza swala la kukataa kutumika. Sisi tumekuwa vijana ndani ya CCM wapo vijana pia wanatumika vibaya. Wanabeba ajenda za bila reasoning. Sisi tumekuwa tukitoa, chama chetu kimekuwa kikiandaa kambi maalum, kikiandaa madarasa ya itikadi, imekuwa ikiandaa madarasa ya uongozi. Hata sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumekuwa tukifanya hivyo.
Tunawapa watu ethics za uongozi, tunawapa watu maadili ya uongozi kwamba kiongozi bora anatakiwa aweje. Hiyo ni moja tunawafundisha ndani mle, moja wapo ni kukataa kutumika. Sio kuwa chawa. Unakuwa chawa kwenye mambo ambayo si ya msingi. Unakuwa bendera fuata upepo. Yaani inafika wakati kijana huna ajenda. Badala yake wewe ni kupongeza tu. Unapongeza, unapongeza, unapongeza. Sasa watu wanashindwa mpaka inafika wakati wanasema vijana wa UVCCM kazi yao wao ni kupongeza, hawana ajenda nyingine.
Ni kupongeza, kusifia.
Lakini ndivyo sivyo. Sisi tunatamani hata sisi tuone vijana wenzetu watuone kwamba sisi ni wajenga hoja pia, si kupongeza tu, pia tunajenga hoja. Tunapongeza kwa lipi? Ndio maana nasema hivyo, ukijitokeza hadharani kijana wa UVCCM ukasema mama anaupiga mwingi, lazima wakuatake. Ukijitokeza hadharani ukasema alipo mama vijana tupo, watu wanataka hoja, watu wanataka ujenge takwimu. Mama anaupiga mwingi kwenye swala la mikopo, ameongeza bilioni 84, wanufaika 21,000. Na chuo kikuu cha Dar es Salaam juzi tumepokea wanufaika 4,000. Hayo ndio mambo wanataka. Bibi yupo Buseresere kule anataka kusikia. Ukisema leo alipo mama vijana tupo, useme kwamba madarasa 12,000 yamejengwa nchi nzima, ambapo kila awamu zamani ilikuwa watu wanaingia darasani kwa awamu, sasa hivi wanaingia kwa pamoja. Ndio mambo hayo tunayataka.
Wakati fulani Dr. Bashiru Ali alipokuwa kiongozi pale CCM aliwahi kuzungumza kwamba vijana hawapikwi wakaiva. Akasema ndo maana hiyo inapelekea kupata viongozi ambao wanashindwa kuwa waadilifu, viongozi ambao wanashindwa kuwa mfano mzuri kwa taifa. Labda tukirudi kwa ngazi ya vyuo, hususan Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni kwa namna gani vijana wa UVCCM mnapikwa kuhakikisha mnakwenda kuwa viongozi wazuri? Labda ni michakato gani ya ufundishwaji ambayo mnapitia? Wakati fulani ilikuwa inafanyika midahalo mbalimbali pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sidhani kwa sasa kama bado ipo.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Tunafanya midahalo kama ulivyokwisha kusema na mwendelezo huo upo. Lakini sisi ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utakapoingia tu mwaka wa kwanza, sisi huwa tuna sherehe ama au kongamano la kuwakaribisha mwaka wa kwanza, kuwaeleza imani ya Chama cha Mapinduzi, kuwaeleza itikadi ya Chama cha Mapinduzi, kuwaeleza falsafa na malengo ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Hiyo huwa tunaifanya, hiyo moja. Pili, huwa tuna watu tunaita mabalozi wenye viti wa mashina. Japo haipo kikanuni, lakini tunatumia hiyo kuwaoka vijana wetu. Kwamba tunaangalia School of Mass Communication SJMC. Ili tuweze kueneza chama hapa, lazima tuangalie vijana 10 ambao ni potential, tunawaweka pamoja. Tunaangalia College of Humanity, tunawachukua vijana 10 tunaweka pamoja. Tunaangalia college nyingine, hawa vijana tunaita mabalozi wenye vitu wa mashina. Tunakuwa na semina za uongozi ndani ya chama. Tunawaelimisha chama hiki kimeanzishwa mwaka gani, kinataka nini, malengo yake ni nini, maadili ya uongozi ni nini. Kwa hiyo unakuta hata vijana tutakao wasimamisha kugombea ndani ya serikali ya wanafunzi wanakuwa vijana waliookwa, walioiva. Japo wakati fulani changamoto zinakuwepo, hizo zinakuwa ni tabia za mtu binafsi. Anaweza ukamtengeneza, ukamuoka, lakini tabia ya mtu binafsi ikaendelea kuonekana.
Wanasema kiongozi ana uwezo wa kuzaliwa, lakini kiongozi pia anatengenezwa. Naam, tuna na kukumbusha ambaye unatutazama kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini wewe pia ambaye unatusikiliza kupitia 106.5 Mlimani Radio. Hii ni Kurunzi, tukiwa na mada mbalimbali hapa. Leo tunaangazia ushiriki wa vijana kwenye majukwaa ya kisiasa na namna inavyokuza demokrasia nchini, namna ambavyo vijana wanashiriki katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa. Lakini je, kushiriki kwao katika majukwaa hayo ni kwa namna gani kunaweza kuimarisha au kukuza demokrasia ya nchi yetu? Niko naye hapa Isaac Sumbali ambaye yeye ni mwenyekiti wa UVCCM, vijana wa CCM katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikukumbushe pia unaweza kushiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi au hata kupiga simu hapa studio kupitia nambari za simu 0736 06 07 06. Hapa kuna msikilizaji ametuma ujumbe, anasema yeye anaitwa Mabo wa Mabibo. Nina swali, kila kijana anayepewa fursa, kila mtu anabaki kumponda mwingine.
Badala ya kutengeneza sera ya dira ya ajira, mikopo kwa watu wote bila kujali anatoka chama chochote na anawapa mwelekeo upi wa mamilioni yaliyotolewa ya kilimo au hadi upate kadi ya chama. Swali lake ni hilo kwamba vijana mbalimbali wanapata fursa za kusimama labda kuwakilisha vijana wenzao, lakini vijana badala ya kusimama kumsapoti, kumuunga mkono, kumuonyesha dira kwamba upite wapi, fedha hizi vijana wana shida na hizi, lakini vijana wanakuwa hawafanyi hivyo tena, kwamba tunashindwa kusapotiana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hiyo changamoto ipo sana, na naomba nikiri kwamba hata ndani ya umoja wa vijana tunapigana vikumbo sana, na hiyo imekuwa ikiturudisha sana vijana.
Mm. Mm.
Na hili nasema waziwazi, vijana wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, hata nje vijana, napozungumzia vijana kwa ujumla, tumekuwa tukipigana vikumbo. Yaani mtu leo ikitokea akakuuliza, ndugu mtangazaji, mimi nimepata fursa nikaulizwa, nataka vijana waniletee waandishi wa habari, mimi nakuwa wa kwanza kusaga kunguni, yule hafai.
Mm. Mm.
Hiyo mbaya, na vijana tumekuwa tukirudishana nyuma sisi wenyewe. Sasa rai yangu, tupendane, tuanze kupendana, hususan vijana wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, hata nje ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini ili mtu aje hata ndani ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi au CCM, lazima tutengeneze, tuoneshe sisi kwamba sisi ndo wenye dola, tunapendana, tunasemeana mema, tunaneneana mema. Hata Mungu mbinguni yeye mwenyewe atakuwa anasherehekea kwamba hawa vijana wanafanya vizuri.
Mm.
Hata vijana ambao hawajajiunga na Chama cha Mapinduzi watashawishika. Lakini wakiona ndani ya Chama cha Mapinduzi tunapigana vikumbo, nadhani nje watanani. Lakini tuwanenee mema hata vijana ambao hawana makundi ya kisiasa, nao waone kwamba kwa sababu tunaposema sisi tunaamini binadamu wote ni sawa katika chama chetu na binadamu wote ni ndugu. Sasa tuyaishi hayo kwa vitendo. Kwa hiyo mimi ndugu mtangazaji, naamini sana kama tutapata fursa, hususan mimi hata ndani ya chama changu huwa nikiulizwa nahitaji vijana hawa, kwa kweli huwa nawanenea mema.
Mm. Mm.
Lakini jambo jingine, kupata hizi bilioni za kilimo zilizotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo, si lazima uwe na kadi, ni kwa vijana wote.
Mm. Pengine msikilizaji amekuwa na maoni hayo, labda mpaka uwe na kadi ndo unaweza kushiriki, au ni nyinyi vijana wa chama mnakuwa mstari wa mbele?
Hapana, hapana.
Sawa. Vijana wana, wakati fulani nilikuwa nasikiliza hotuba ya Rais Dr. Samia, alisema vijana wanapaswa kuwa waanzilishi wa hoja na mijadala yenye kuchochea maendeleo, kuchochea amani, kuimarisha demokrasia ya nchi. Unadhani ni kwa namna gani vijana, kwa sababu wewe mwenyewe ni kijana, lakini vile vile katika shughuli zako za kila siku ukiwa kama mwenyekiti unashughulika na vijana, ni kwa namna gani vijana wamekuwa wana uwezo wa kujenga hoja? Mwanzoni ulizungumza kwamba kijana anapaswa kujenga hoja. Sasa ni kwa namna gani labda vijana wanajenga hoja ambazo zinakwenda kuwa na mustakabali sahihi kwa taifa letu na katika demokrasia yetu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza vijana wengi tumekuwa tukishindwa kujenga hoja na hili ni tatizo kubwa, limekuwa tatizo kubwa.
Mm.
Kwanza unakuta kijana, sisi hatusomi. Yaani vijana wengi ukitazama tunaozungumza kwenye majukwaa, kwenye vyombo vya habari, hatusomi. Moja, kwa sababu mtu yoyote ambaye anasoma anakuwa na maarifa.
Mm.
Na ukishakuwa na maarifa, mtu yoyote utaweza kumjibu chochote anachokuuliza kwa wakati sahihi. Leo hii ukimuuliza kijana yeyote, hata tu akaunti yake ya mkopo mpewa shilingi ngapi, yuko mwaka wa tatu alishasahau kwa sababu alipata mwaka wa kwanza.
Mm.
Hatusomi. Hilo la kwanza. Lakini ili uweze kujenga hoja lazima uwe mtafiti. Lazima twende kwa research. Yaani vijana wengi tunashindwa kufanya utafiti, tunashindwa kufanya research kwamba sawa, mikopo imetolewa bilioni mia ngapi hizi za kilimo, tunaenda kutafiti, tunaenda kuutilize vipi ili tujenge hoja kwamba sasa katika hili tunakwenda kusimama hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa mimi ushauri wangu ni kwamba ili vijana wengi tuweze kujenga hoja, lazima tuwe watafiti, hilo moja.
Mm.
Pili, lazima tuwe watu wa kusoma vitabu mbalimbali, maarifa, maandiko mbalimbali ambayo yameandikwa na watu mbalimbali. Hii itatujengea uwezo.
Mm.
Lakini lazima tuwe watu wa kukubali kukosolewa. Yaani unapokosea, kubali kwamba mimi nimekosea.
Mm. Wazungu wanasema hakuna aliye mkamilifu, no one is perfect.
No one is perfect. Kwa hiyo ukishakuwa mtu wa kukosolewa, kijana, naamini kesho utajengewa hoja hii, utaambiwa hapa hapana, sema hivi, kesho simama hivi, simama hivi.
Mm.
Naamini tutakuwa wajenga hoja wazuri tukijikita hapo.
Sawa, vijana wamekuwa wakikumbana na matatizo mengi sana. Wapo wanalalamika ukosefu wa ajira, hususan wale ambao wanahitimu vyuo vikuu. Wapo ambao wamekata tamaa na siasa ya nchi. Yaani kuna kijana anaona bora niende nikaendelea na shughuli zingine za kiuchumi, za uzalishaji, nisijikite tena katika siasa kwa sababu ya matatizo ambayo vijana wanakumbana nayo. Labda tukianza kwa mtazamo wako, nadhani matatizo ambayo vijana wanakutana nayo, kujitenga na siasa ndio njia sahihi ya kuyatatua hayo?
Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru kwa swali zuri.
Mm.
Moja, tatizo la ajira si Tanzania, duniani kote ni tatizo la linatofautiana viwango tuna ukubwa. Sema Tanzania labda limezidi, lakini ni tatizo la duniani kote.
Mm.
Lakini pili, vijana wengi, ndio maana nimekuambia mwanzo, ukienda sehemu na high expectation, siku ukifanyiwa ndicho ambacho ukukitarajia, utakuwa disappointed. Vijana wengi hata ndani ya CCM wamekuwa wakija na matarajio ya teuzi, wamekuwa wakija na matarajio ya kupata ajira, wamekuja wanaamini ndani ya CCM.
Mm.
Yanawezekana hayo.
Mm.
Lakini lazima ubalance matarajio. Lazima uwe na mtazamo kwamba inaweza ikatokea ama isitokee. Sasa vijana wengi ukiingia ndani ya siasa ukitarajia kwamba utateuliwa kuwa mkuu wa wilaya, utateuliwa kuwa mkuu wa mkoa, utateuliwa kuwa katibu si wa CCM wapi wapi.
Mm.
Vijana hatunashindwa, tatizo linaanzia hapa. Vijana tupo wengi sana, hususan hata ndani ya CCM vijana tupo wengi, millions of young.
Mm.
Sasa unajitofautishaje na kijana mwingine? Lazima uwe unique. Haumna dunia ya leo, hakuna utachukuliwa kwenda sehemu fulani, ndugu mtangazaji, huna kitu cha tofauti.
Mm.
Katika vijana 1000 ambao wanataka wateuliwe, wapewe ajira, unajitofautishaje? Kama ni darasani, una GPA kubwa, sawa, hizo zinapatikana kwa kila mtu. Una nini? Una kipi cha ziada ili sisi utushawishi?
Mm.
Unakuta hauna cha ziada. Sasa kama hauna cha ziada, wote mna sifa sawa, lazima tuangalie mwenye kitu cha ziada tumchukue. Hata katika CV ukiandika, wewe umeandika CV za kawaida, ila mwenzio kaweka na ujuzi wa kompyuta, anamchukua anaenda.
Mm.
Sasa hiyo kitu cha kwanza, lazima vijana wenzangu tunapoingia kwenye siasa lazima tu balance matarajio kwamba lolote linaweza likatokea.
Mm. Usiende na matarajio makubwa.
Usiende na matarajio makubwa. Na hiyo imekuwa ikiathiri sana hata ndani ya UVCCM.
Mm.
Wako vijana walitarajia leo wangekuwa ma DC, hawajateuliwa, wanaanza kutukana viongozi, wanaanza kubeza Mheshimiwa Rais,
Mm. Na mambo haya yanaanzia chini, baadaye tunakuja kuyaona juu pia.
kuyaona juu. Kwa hiyo lakini pia ni shauri sasa serikali na vyama kwamba iko haja ya kubadili hata mfumo wa elimu usiwe unajua saa nyingine mfumo wa elimu huu umekuwa ukitulazimisha sisi tukalili kwamba baada ya kumaliza chuo lazima tuajiriwe.
Mm. Mm.
Iko haja ya serikali kubadili huu mfumo ili muda mwingine sisi tuwe na mindset ya kwamba hata nikitoka chuo naweza kujiajiri. Leo hii unaweza ukasema waziri akajitokeza akasema vijana msitegemee kuajiriwa na serikali, mjiajiri. Lakini ukiangalia mfumo wetu wa elimu bado una kasoro, bado unatuandaa kwenye kuajiriwa na sio kujiajiri.
Mm.
Kwa hiyo serikali ione haja ya kufanya hii. Lakini hata vyama vyetu iko haja ya kuanzisha hata madarasa sasa, sio tu ya itikadi, madarasa ya ujasiriamali ndani ya vyama vyetu.
Mm.
Iwoke vijana kwenye ujasiriamali, wakitoka pale na yeye aone namna gani ya kujikwamua.
Mm. Vijana wanaamini CCM, vijana yani baadhi ya vijana nje ya CCM wanaamini pengine kuna fursa katika siasa, na ndio maana kuna majina mbalimbali wapo, watu wanawaita vijana wa Lumumba, vijana wa chama,
Yeah. Naam.
labda fikra zao kwamba pengine nyinyi mmekaa huko mkisifia, lakini mnashindwa kukosoa kwa sababu kuna fursa mbalimbali, na pengine hiyo ikawa ndo sababu ya kuwafanya wengine waone siasa haina maana tena kwetu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Ni kweli hata mimi hapa nilipo wapo vijana wanaonitazama kwamba mimi ni connection. Kwa sababu tu ni mwenyekiti wa umoja wa vijana ndani ya CCM. Lakini nataka niwaambie kwamba kuwa CCM ni swala moja na kupata fursa ndani ya CCM hilo ni swala jingine, ndugu mtangazaji.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana nimekwambia hata CCM lazima ujiulize, sio ujiulize tu itakufanyia nini. Lazima ujiulize na wewe utaifanyia nini ili kufanyie kitu fulani.
Mm.
Sasa vijana wengi tumekuwa tukifikiria kufanyiwa tu. Kuna mambo mawili ndani ya CCM. Kuna wajibu na haki.
Haki ndo ile kwamba ni kila mmoja anaruhusiwa kuchaguliwa na kuchagua ndani ya CCM. Lakini wajibu, umekifanyia nini chama? Umekifanyia nini Chama cha Mapinduzi? Sasa mtu anaamini tu niteuliwe ndani ya CCM, nipewe ajira ndani ya CCM. Umetimiza wajibu? Wajibu ni pamoja na kukieneza itikadi ya chama, kueneza falsafa ya chama. Umefanya hivyo? Au umekuja tu umeimba yena yena siku mbili tatu huoni mafanikio, basi unaona ni. Lakini lazima tujitofautishe. Kwa hiyo ukija ndani, hata vijana wengine wanaonisikiliza na wanaoniangalia sasa hivi lazima wajitofautishe. Ukija ndani ya CCM lazima uwe na something unique ili uweze kuaminiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi na chama chenyewe.
Kuna msikilizaji ametuma ujumbe hapa, anasema kiukweli kaka, serikali haina sera na mipango dhidi ya wananchi, hususa ni vijana. Kuna uhalisia katika hili kwa sababu wewe ni kijana?
Sera zipo, na ndio maana mwanzoni nimempongeza Mheshimiwa Rais kwamba ameona haja ya kuwa na baraza la vijana ambalo litaunganisha kila aina ya vijana, si Mkristo, si Muislamu, si wa CCM, si wa NCCR. Yote haya ni sera, zote hizi ni sera za kuona anaokoa vipi wimbi la vijana. Lakini tumeona Mheshimiwa Rais amekuwa kupitia Wizara ya Kilimo ametoa bilioni hizi, vijana wengi waende wakopeshwe. Lakini zipo 4% kila halmashauri za kukopesha vijana wenzetu kwa ajili ya kunani. Lakini japo changamoto zipo katika kuzipata na mchakato sio mdogo, na mimi nilishawahi kufuatilia.
Katika kuzipata mchakato sio mdogo.
Kwa hiyo japo zipo changamoto, na niombe sasa kupitia kipindi hiki serikali itazame namna ya kupata hizi pesa. Kwa kweli imekuwa ni mtihani. Ni kweli kuna 4% za vijana, lakini upatikanaji wake umekuwa ni changamoto. Lakini sera zipo, na naishauri serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, naamini ni sikivu na ni tulivu, itafanyia kazi sera za vijana, itaongeza wigo wa sera zile zilizopo na marekebisho ili kuweza kuwafikia vijana wengi.
Naam, ni msikilizaji huyo ambaye ametutumia ujumbe hapa, lakini hakuandika jina lake mwishoni. Msikilizaji, na kukumbusha unaendelea kuitazama Kurunzi kwa siku hii ya leo, ikiwa ni Februari 2 mwaka 2023, tukiwa na mambo mbalimbali tunayaangazia hapa ndani. Nipo na Isaac Sumbali ambaye yeye ni mwenyekiti wa UVCCM, vijana wa CCM hawa kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na leo tunaangazia ushiriki wa vijana kwenye majukwaa ya kisiasa na namna inavyokuza demokrasia nchini. Ushiriki wa vijana kwenye majukwaa ya kisiasa, lakini ushiriki wao katika majukwaa ya kisiasa unachangia vipi katika kukuza na kuimarisha demokrasia ya nchi nchini kwetu? Isaac, nchini kuna michakato mbalimbali ya kidemokrasia ambayo huwa inafanyika.
Naam.
Ni kwa namna gani vijana wanapata nafasi ya kushiriki katika hiyo michakato? Kwanza ni nafasi, je, wanapata?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Nafasi wanapata. Kwa mfano Mheshimiwa Rais, hata umeona mkeka wa juzi, BDC 140 walioteuliwa na Mheshimiwa Rais, karibia 80% ni vijana wameaminiwa nafasi za kisiasa zile. Kuwa mkuu wa wilaya sio kazi ndogo. Lakini tumeona hata juzi tumetoka kwenye michakato ya chama chetu. Tumeona watu wengi wanaaminiwa ni vijana. Tunaona hata katibu mkuu wa CCM Taifa, Godfrey Chongolo ni kijana, unamuona kabisa bado ni kijana.
Lakini ndo anaelekea sasa kwenye umri.
Anaelekea. Kwa hiyo wanapata nafasi, na ukiangalia asilimia kubwa ya viongozi wengi kwenye nchi hii tu, hata wengi wakuu wa mikoa wengi ni asilimia wapo vijana wapo. Na kiukweli sasa shida ni moja, hata Mheshimiwa Rais alishasema, vijana nikiwaamini mnaniangusha. Sasa sijui ni ile mihemko ya kiujana, tunakwenda kutumia madaraka vibaya, tunayavaa madaraka, lakini kwa asilimia kubwa tunapata. Na sasa kwenye kuyatumia hayo madaraka tukiaminiwa, tunashiriki. Kwa mfano kwenye chaguzi, hata uchaguzi wa 2020 uliona vijana wengi tuliaminiwa kwenda kugombea na aliyekuwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tulipitishwa vijana wengi. Na vijana wengi wapo mle bungeni, kina Deo Sanga, kina nani, ni vijana wapo mle. Lakini tunatumia fursa zile Kwa namna nyingine, wapo vijana ambao wanatumia vibaya zile fursa, sio kukuza demokrasia. Wengi wao wanatumika. Unakuta kijana kaaminiwa ndani ya umoja wa vijana wa CCM, amekuwa mtu fulani, anatumika kusagia kunguni wenzie, hatoi fursa kwa wenzie, baada yake anajinufaisha yeye, miaka yake inaisha, hakuna kijana hata mmoja.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwashauri vijana wenzangu ambao tunapata fursa hizi za kisiasa, tuwe sehemu ya vijana kutimiza ndoto za vijana wenzetu. Ni dhambi kubwa duniani na mbinguni, hadharani na moyoni, kijana mwenzio anaponung'unika kwa ajili yako. Vijana, inafika wakati tunazibiana riziki, kwa sababu wewe umeaminiwa, umepewa nafasi ya kisiasa.
Mm.
Mheshimiwa Rais amekuamini, amekuteua. Wewe vijana wenzio wamekuamini, wamekupigia kura za ndio, umekuwa mbunge, wamekuamini, umekuwa kiongozi fulani, nafasi fulani. Basi kuwa sehemu ya kutimiza ndoto zao. Nadhani hili tunaweza tukatengeneza na tukaoka vijana wengi.
Kushiriki katika uchaguzi mbalimbali, lakini umezungumzia hapo kwamba vijana pia wanashika nafasi mbalimbali. Ni miongoni mwa michakato ya kidemokrasia ambayo inaendeshwa nchini mwetu, lakini vijana wamekuwa na mwamko mdogo. Mfano mzuri ni katika vipindi vya uchaguzi, vijana wameonekanika kuwa ni vijana ambao wanatoa hoja katika majukwaa, wanahamasisha, lakini katika kuchukua hatua vijana wanakuwa mstari wa nyuma.
Asante sana ndugu mtangazaji. Hapa kuna imani moja, na hii imani naomba niseme.
Mm.
Vijana wengi wanaamini ili kugombea lazima uwe na pesa ama fedha. Maana anasema wajumbe huwezi kuacha hivi hivi.
Wajumbe watakuchinja.
Wajumbe wanataka kulamba chochote. Sasa wako watu ambao wanaamini hivyo na vijana wenzetu.
Mm.
Mimi ni shahidi, wako vijana wenzangu ambao wameaminiwa kwa uwezo wao wa kujenga hoja. Naye mfano mzuri, kijana mmoja ni mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Ngara, anaitwa Hakiza. Yule kijana ni hana fedha, na mimi namfahamu, amekuwa balozi wa UVCCM UDSM. Hana fedha, lakini kwa uwezo wake na utashi wake wa kujenga hoja ameshinda. Kwa hiyo vijana wengi wanaogopa kwenda kuchukua fomu na ushiriki unakuwa mdogo. Mtu ana nikashindane na mimi kwa mfano natoka Dodoma, nikashindane na Ndugai kusaka jimbo.
Mm. Mm.
Lakini iko siku inafika wajumbe wanasema hapana, huyu kijana anatosha, kwa sababu anaotufaa kuja, anajenga hoja. Watu wanatazama, wanaona. Kwa hiyo tuwe tunajitoa muhanga. Lakini pia ili uweze kufanikiwa lazima uthubutu. Huwezi kwenda, ndugu mtangazaji, hata kwenye mafanikio ya kawaida tu.
Mm.
Huwezi hata kusema leo hii unamtaka mwanamke fulani, usisubutu. Lazima ujitoe mhanga. We nenda vyovyote itakavyokuwa.
Hayo ndio mambo ya vijana.
Lazima ujitoe mhanga.
Naam, tunazidi kuangazia hapa namna ambavyo vijana wanashiriki katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa, tukiwa tumesalia na dakika chache kuhitimisha. Huyu anasema anaitwa Mago wa Mabibo, tungeomba kama kijana unawaambiaje kuhusu mamilioni ya kilimo, wapite wapi ili wafanikiwe katika kilimo, ili kila kijana awe bize na kilimo. Nadhani meseji yake haijafika mwisho bado, lakini anamaanisha una ushauri gani kwa vijana ambao wana kushiriki katika kilimo? Unajua kilimo ni uti wa mgongo eh? Ni kwa namna gani, labda ushauri wako ni upi kwa vijana, labda washiriki namna gani katika kilimo ili wapate mafanikio? Wale wengine waliosema wakimbie siasa, je, waende kwenye kilimo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nirudie kupongeza serikali ya awamu ya sita sikivu, chini ya Wizara ya Kilimo, mtoto wa mkulima mwenzangu Hussein Bashe amefanya vizuri sana kwenye wizara.
Mm.
Lakini pili, vijana wenzangu tutumie vizuri hii fursa iliyotolewa na serikali ya awamu ya sita, twende tukalime vizuri, lakini tutumie fursa hii kuwanufaisha hata vijana wengine ambao pengine kwa namna moja ama nyingine. Kuwanufaisha kivipi? Tuwa inspire. Wajua vijana wengi wataogopa kuingia katika hili kwa sababu vijana wengi tunapenda luxury.
Mm.
Sasa tu vijana watakaoweza kusubutu na kuingia katika hili wawaonyeshe kwamba inawezekana. Inawezekana kilimo kinaweza kikatoa kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo. Lakini tatu, waone haja serikali ni shauri isiweke mlolongo mrefu wa kuzipata hizi fedha. Vijana wengi huwa hatupendi kufuatilia mambo kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo waweke utaratibu mzuri.
Wanataka vitu rahisi rahisi.
Lakini nne, vijana Twende na expectation ndogo, maana unaweza ukalima kikakukataa. Tusitake tuwe chumvi, yani tiwe tukoe hapo hapo. Kwa hiyo nadhani hakuna mafanikio yasiyokuwa na vumbi. Kwa hiyo tukienda kule tusikate tamaa. Unaweza ukalima ukashangaa hujapata, ukalima tena hujapata, lakini ukalima ukafanikiwa. Nadhani twende hivyo.
Naam, tukiweka kando swali hilo ambalo msikilizaji ameweza kuliuliza hapa, nadhani swali lake lilikuwa lina malizikia hivyo, anasema uzalishaji ili tatizo la ajira liwe historia. Nadhani umekwisha lielezea hilo. Alikuwa akimaanisha kwamba ni kwa namna gani watu wanaweza vijana wakashiriki katika kilimo ili mwisho wa siku swala la ajira kama ambavyo tulisema awali ni changamoto kwa vijana libaki kuwa historia. Tumebaki na dakika chache. Kuna msikilizaji hapa ametuma ujumbe, anasema kwa jina naitwa Sudi Ali Mohamed. Kaka, ukiangalia uwekezaji wa ndani, kodi zinakuwa kubwa katika masuala ya kodi. Anapotaka kuwekeza kuna mlolongo mkubwa kupata vibali dhidi ya mwekezaji wa ndani. Sio kama sera iliyowekwa na serikali kwa wawekezaji wa nje. Huyu anazungumzia kuhusiana na masuala ya uwekezaji, kwamba watu wanaotoka nje kuja kuwekeza gharama zimekuwa kubwa zaidi za uwekezaji. Hili nadhani limekuwa mtambuka zaidi.
Yeah.
Limekuwa swala mtambuka zaidi kuhusiana na masuala ya uwekezaji hayo. Labda nimkumbushe tu msikilizaji, tunaangazia kuhusiana na ushiriki wa vijana katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa, lakini wao wanavyoshiriki katika majukwaa ya kisiasa wanachangia vipi katika maendeleo ya demokrasia au katika kuimarisha demokrasia nchini. Labda kabla hatujaenda kujibu swali hili la msikilizaji, mwishoni mwishoni kabisa hapa, midahalo ile ya kisiasa sio sehemu ya watu kurushiana vijembe. Midahalo ya kisiasa ni sehemu ya watu kuzungumza, kutoa hoja, lakini vijana leo hii wanatumia mitandao ya kijamii, wanatumia majukwaa kurusha vijembe. Labda wewe kwa wito wako sasa kwa vijana ambao wanatumia mitandao ya kijamii, vijana ambao wanashiriki katika hizi platform za kuzungumza, ni kwa namna gani wanaweza kuacha kutoa vijembe au majungu, badala yake wakazungumza vitu ambavyo vina mantiki katika demokrasia?
Asante sana ndugu mtangazaji. Moja, kwanza vijana wanatakiwa wajue teknolojia, ukiacha kumwogopa Mungu naogopa teknolojia. Tutumie hizi teknolojia vizuri. Unakuta kijana anatumia magrupu ya WhatsApp kutukana serikali, kutukana nini. Sasa kutokujenga hoja, anaitumia teknolojia vibaya. Mimi wito wangu ni kwamba vijana tusome, tuwe na maarifa. Sio tu tusome tuwe na degree sijui za nini. Nazungumzia tusome maarifa mbalimbali, vitabu mbalimbali, maandiko mbalimbali, ili uweze kwenda kumjibu mtu hoja kwa hoja. Yaani hoja haipigwi rungu brother. Hoja haitukanwi. Yaani hoja haifutwi kwa matusi. Hoja inafutwa kwa hoja. Sasa ili uonekane kijana smart, lazima uende Twitter kule ukamjibu mtu kwa hoja. Lazima uende Instagram ukamjibu mtu kwa hoja, na si matusi. Ukileta matusi utaonekana wewe kijana wa ovyo, msaka fursa. Leo hii ukiona watu wanakosoa serikali kwamba serikali haijafanya chochote katika upangaji wa mikopo, twende utupe fakti zako. Toa fakti pale. Mimi naona kwa upande wangu imefanya vizuri kwa fakti 1, 2, 3. Sasa tusijikite tu kutukana, kutoa vijembe, haitatusaidia kama vijana. Badala yake tutaonekana vijana wa siku hizi maadili yameporomoka, hatujitambui, hatuna cha maana cha kufanya, kazi zetu ni kutumika vibaya. Sasa badala yake tujenge hoja.
Tutakuwa tunarudi kule kule kwenye vijana kuendelea kutumika katika masuala mbalimbali.
Yeah.
Sawa, huyu alikuwa nilikusomea message yake hapo awali, anaitwa Sudi Ali Mohamed. Yeye amezungumzia kuhusiana na swala la uwekezaji, pengine pia ikawa ni changamoto kwa maendeleo ya vijana labda. Labda nyinyi, wewe kama mwenyekiti wa UVCCM, kwa wanafunzi mnakuwa na nafasi gani kushauri katika masuala ya nchi kama haya ya uwekezaji, pengine gharama au sera zinazozungumzia masuala ya uwekezaji zinapaswa kurekebishwa kwa namna gani ili kuwawezesha hata vijana kushiriki katika haya masuala?
Asante sana ndugu mtangazaji, na ni kweli changamoto zipo, lakini serikali imekuwa ikijitahidi, na mimi binafsi kama mwenyekiti nikiri kulibeba hili, na sisi huwa tuna nafasi zetu za kuishauri serikali kupitia vikao vyetu vya ndani, na mimi ninapewa access ya kufika ofisi mbalimbali. Kwa hiyo hili la nani nimelibeba na nitakwenda kushauri, nitalifikisha.
Talifikisha sehemu husika.
Naam, shukrani sana Isaac Sumbali, mwenyekiti wa UVCCM, umoja wa vijana wa CCM Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tumeweza kuzungumza mambo mbalimbali hapa. Shukrani sana kwa wewe ambaye umeweza kutusikiliza kupitia 106.5 Mlimani Radio, lakini wewe ambaye umeweza kututazama kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni Kurunzi na leo tulikuwa tukiangazia ushiriki wa vijana kwenye majukwaa ya kisiasa na namna inavyokuza demokrasia ya nchi. Tumeangalia vitu mbalimbali hapa, lakini Isaac ameweza kutoa ushauri wake kwa vijana, ameweza kueleza ni kwa namna gani wao wanashiriki katika michakato mbalimbali ya kidemokrasia nchini. Bila shaka msikilizaji, utakuwa umejifunza mengi sana katika Kurunzi kwa siku hii ya leo. Mpaka hapo mimi sina la ziada. Na odha wako kwa siku ya leo nilikuwa Onesmo Milanzi, kwa niaba ya wote waliokufanikishia Kurunzi kukufikia hapo ulipo mtazamaji, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.